Ni Ayo TV na Millard.com, ambapo kwa siku ya leo tuko katika Wizara ya Ardhi, Nyumba pamoja na Makazi, ambapo kwa siku ya leo Mheshimiwa Waziri Lukuvi alikuwa anatangaza rasmi kuwa wizara yake kuanzia kesho itakuwa pale mjini Dodoma, na kuanzia kesho kazi zote zitaanza pale mjini Dodoma.
Huduma zote wananchi wataendelea kuzipata kwenye kanda 8 tulizoziunda. Wale wanaomtaka waziri watampata Dodoma, wanaomtaka naibu waziri watampata Dodoma, wanaomtaka katibu mkuu watampata Dodoma. Lakini hata sisi viongozi wa wizara tumepanga utaratibu wa kupitia kwenye kanda hizo hizo ili kuhakikisha kwamba kero za wananchi tunazisikiliza kwa karibu zaidi. Kwa sisi tulianza zamani kidogo, isipokuwa tu tunahamisha meza zetu na ofisi zetu za mawaziri na naibu waziri na katibu mkuu na wakuu wa idara wa makao makuu hapa kwenda Dodoma. Kwa hiyo tunaondoka leo, kesho asubuhi tutafanya press conference na nyinyi wote hapa tukiwa Dodoma. Kazi inaanza Dodoma. Lakini nataka muwaondoe hofu wananchi, hatujabadili mfumo wa uendeshaji wa wizara. Mfumo wetu unaendeshwa zaidi kwenye kanda 8. Na hivi ninavyowaambia, tuliahidi kwamba hata vifaa vyote ambavyo vitawasaidia viongozi wetu kwenye kanda katika kufanya kazi zao kwa urahisi. Vifaa vya upimaji kwa mfano tumeviagiza. Pengine kabla ya bajeti ijayo tutakuwa tumeshavigawa ili kila kanda ijitosheleze. Tumezunguka huko mikoani hata magari hawana. Leo nitashuhudia hapo chini, nitawaalika hapo chini ili muone hata magari ambayo tunawapa wenzetu wa kanda hizo 8 kwa ajili ya kusaidia utendaji wa kazi kwenye kanda. Tumenunua magari ya kutosha, lakini tumeamua sisi makao makuu tusibakize gari hata moja. Tumepeleka kwa watendakazi wa kwenye kanda ili yawasaidie katika kuchapa kazi. Na tunao mpango wa kupunguza magari zaidi makubwa makubwa ya wakuu wa idara makao makuu, tuyapeleke wenzetu wayatumie huko kwenye field. Sisi tunanunua vigari vidogo hivi viravu 4 vya kuendesha mjini. Lakini wakuu wa idara wangu hapa makao makuu watatumia hivi viravu 4 4 wheel, lakini yale makubwa yote tunayapeleka mikoani huko ili akafanye kazi za wananchi. Kwa hiyo tunaenda Dodoma. Karibuni sana Dodoma. Lakini watu wa Dar es Salaam tunajua tutakuwa tunapanga utaratibu, mimi na wenzangu hapa kuja wakati fulani fulani kuendelea na kazi. Tunajua hapa Dar es Salaam tuna kazi za kufanya. Tunaendelea na urasimishaji wa maeneo ya cha Simba, cha Tembo, cha Chui. Tunaendelea na urasimishaji Kimara, tunaendelea kule Makongo na kazi nyingi, tunaendelea kutengeneza master plan. Kwa hiyo tupo, tunajenga Kigamboni, tupo. Sasa huduma za waziri zitapatikana lini? Tutatoa utaratibu na ratiba. Tutakuwa tunakuja hapa kama mkoani, tutawaambia nyinyi watu wa Dar es Salaam ni lini hasa tunakuja Dar es Salaam na lini hasa mtamuona naibu waziri au waziri tukija hapa kwenye kanda ya Dar es Salaam.
Lakini mbali ya hilo ameongea mambo mengine mbalimbali likiwemo la RC Paul Makonda kudanganywa na mkazi Ikbari ambaye alimpa zaidi ya ekari 1500 kwa ajili ya kujenga viwanda, na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya Bwana Ikbari.
Lile eneo lina wenyewe, na hata alipowapeleka mahakamani alishindwa, na judgment ninayo hapa, alishindwa kesi, na akijua kwamba ameshindwa hata kesi bado aliendelea kumdanganya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nataka kuwaambia mliokwenda kule kwamba lile eneo si la huyo aliyempa mkuu wa mkoa, ni eneo la serikali. Sisi wizara na serikali ndio tunalisimamia lile eneo. Tutateke interest za wananchi waliopo pale. Kama kawaida yetu tunapotatua migogoro, kwanza tunatekeleza interest za wananchi waliopo pale kwenye eneo lile. Pale pale kuna wananchi tayari tunawatambua. Kwa hiyo sisi ndio tutakaochunga interest za wale wananchi wanaoishi pale. Na eneo jingine lililobaki tulikuwa na nia ile ile kama ya Makonda ya kuweka eneo la viwanda. Tutaweka eneo la viwanda kwa utaratibu wetu wa kiserikali, litasimamiwa na viwanda vitaendelea. Kwa hiyo nia ya serikali ya kuweka viwanda iko pale pale. Lakini eneo hili sasa ni la serikali, halijawahi kuwa la yule mtu, kwa sababu hata kesi alishindwa. Sasa hapa sio kwamba kwa kweli ningelaani watu wa namna hii wanaofikiri wanaweza kuwatumia viongozi wa serikali kutakatisha uchafu wao. Sasa amekwenda amejitolea kutoa ardhi, lakini ardhi si yake. Lakini bahati nzuri Makonda alimwambia akigundua kwamba anamdanganya, anampiga changa la macho, atachukua hatua. Sasa mimi nitamsaidia Makonda kuchukua hatua juu ya mtu huyu. Nitamsaidia kwa sababu mimi ndio nina vielelezo vyote vinavyojulikana kwamba Alimdanganya na lazima tumchukulie hatua huyu mtu. Hawezi kufika mahali anaweza kudanganya viongozi wa serikali. Katika maeneo kama haya, si vibaya kwa mtu mwananchi aliyewahi kuchukua eneo kutoa msaada kwa serikali. Inawezekana. Hata vijijini kule unakuta mtu ana shamba lake, anatoa shamba lake kujenga shule ya msingi. Ni jambo la kawaida. Lakini lazima utoe kitu kile ambacho unajua ni chako. Lakini pamoja na kushindwa wewe kwenye mahakama, bado unakwenda kutoa eneo si lako. Anataka kuendelea kutugombanisha sisi na wananchi. Sasa nataka kuwaambia wale wananchi wa Kigamboni, serikali hii itasimamia maslahi yao. Wale wote ambao tunawajua na majina yao tulishakuwa nao, wana maeneo yao pale, serikali hii itasimamia maslahi yao. Lakini eneo lile lilobaki litapangwa na kupimwa kwa utaratibu ambao wizara inajua. Tunajua nani tunashirikiana nao katika kupanga na kupima, alafu tutalifanya eneo la viwanda kama ambavyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa ndoto zake. Na hizi ndio ndoto za rais. Tumeshapanga eneo moja na eneo hili jingine tutaliongeza ili angalau watu wawekeze zaidi katika viwanda katika eneo lile la Kigamboni. Na hili bahati nzuri limepatikana ni jirani zaidi. Ilikuwa ni ndoto yetu muda mrefu, lakini tulisubiri kutekeleza kwa sababu kulikuwa na kesi mahakamani ambayo huyu mwenyewe aliwashtaki wananchi, lakini kesi ameshindwa yeye, na ameshindwa kwa sababu hakuprove popote pale kwamba anamiliki lile eneo, hana kielelezo. Na ndio maana kesi ikawa dismissed. Kwa hiyo nataka kuwaonya watu wote ambao wanafikiri wanaweza kucheza mchezo kwenye ardhi. Sisi tuna macho, tuna mikono kwenye ardhi yote ya Tanzania. Mtu yoyote atakayedanganya kwenye kona hii tunamjua. Huyu ni mmoja, lakini wako wengi wanaodanganya danganya namna hii, na wengine wanapora ardhi za watu maskini zaidi, tunawatambua. Kwa hiyo huyu nataka ajue huko kwamba sisi tunamchukulia hatua kwa kumdanganya mkuu wa mkoa, wakati alijua kwamba hana kesi na kesi ameshindwa eneo lile. Bora angenyamaza tu, lakini kwenda zaidi, kwenda kudanganya wakati una judgment ni kosa kabisa, kwamba wewe huheshimu hata vyombo vingine vya serikali vilivyotoa hukumu, na wananchi wale huwajali ambao wana eneo lao. Wale wananchi wangeweza kufanya fujo pale, lakini walimheshimu mkuu wa mkoa kwa sababu walijua hana kosa. Ni huyu mtu amekwenda kumtoa mkuu wa mkoa ofisini kwenda kumpa eneo wakati hana lile eneo. Kwa hiyo nitaka niseme hili, maana niliona gazeti moja la Mwananchi mwishoni kule mliweka closure inayosema mna mashaka mashaka. Sasa mashaka yenu yametimia, kwamba ni kweli mashaka yenu yalikuwa sahihi, ili eneo si lake, ni eneo la serikali, lakini partly kuna wananchi mle ndani ambao wana maeneo yao wanayamiliki. Hilo sasa ni jambo la serikali na sisi tunalisimamia kutoka hapa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki yao na nia njema ya RC wa Dar es Salaam inaendelezwa, lakini kupitia ardhi halali ambayo ni mali ya serikali.
Vile vile Mheshimiwa Waziri Lukuvi ametoa miezi 6 kwa wale wote ambao hawajalipia hati za viwanja vyao, ambapo kama wasipofanya hivyo ardhi hiyo itachukuliwa bila malipo yoyote.
Lakini natoa muda zaidi kwa wale ambao pengine walikuwa hawajapata tangazo hili. Nataka ifike siku kwamba Dar es Salaam hakuna mtu anayemiliki au mahali popote Tanzania hakuna mtu anayemiliki ardhi kwa kutumia ofa. Lazima wote wapate hati, kwa sababu sasa hivi hatutoi ofa. Ofa hizi zilishakoma siku nyingi sana. Kwa hiyo watu wote ambao bado wanamiliki kwa ofa, natoa muda tena zaidi ili wapeleke hizo ofa kwenye halmashauri za wilaya ili process zifanyike waweze kumiliki kwa hati. Kwa nimeshatoa maelekezo nchi nzima, maafisa wote wa ardhi wafanye ukaguzi watu wote wanaomiliki ardhi mijini, iwe ni kwa karatasi ya serikali za mtaa, iwe ni kimila, lakini iko mjini. Mimi najua hapa Kigamboni tu kuna watu wanamiliki ekari 5,000, 7,000, 10,000, na juzi nimeona wengine walitaka kutakasa pale kupitia mgongo wa mkuu wa mkoa. Sasa watu kama hao wanamiliki maeneo makubwa kwa nyaraka mbalimbali, lakini hawalipi kodi. Sasa kuanzia sasa watu wote wanaomiliki mjini watalipa kodi, wanaomiliki mjini bila kuwa na hati watamiliki, lakini watalipa kodi sambamba kwa viwango vile vile ambavyo watu wenye hati wanalipa. Ukija kugundua baadaye katika ukaguzi kwamba umetudanganya, hilo eneo lako sio eka 5 ni eka 10, tutachukua sisi bila kulipa fidia lile eneo ambalo limezidi. Kwa hilo nitaka niseme ni jambo jipya Lakini tutalifuatilia. Kwa hiyo naomba watu wote wanaomiliki namna hii wajitokeze wenyewe. Ikifika baada ya mwezi 6, wizara yangu itajipanga kwenda kufanya ukaguzi. Tukikuta kuna eneo linamilikiwa na mtu na mwenyewe hakujitokeza kulirejista, tutalichukua bila fidia yoyote.
Ayo TV ilikuwepo hapa Wizara ya Ardhi, Nyumba pamoja na Makazi. Kwa stori nyingine kale kama hizi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.